Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amewataka watendaji wa serikali kufanya kazi kwa mashirikiano ili kuwaepusha wanafunzi na maafa na kuwaacha wakiwa katika mazingira salama ya kujitafutia elimu. Waziri Leila ameyasema hayo leo katika ziara yake ya siku moja ya skuli ya Uwandani Msingi mara baada ya kutokea tatizo lililodhaniwa kuwa limetokana na wanafunzi kuchezea kemikali ambazo zimeshamaliza muda wake wa matumizi. Amesema ni wajibu wa kila mtendaji kusimamia ipasavyo majukumu yake katika kuhakikisha wanaweka mazingira mazuri na ya usalama kwa wanafunzi na kuacha kuwaweka wanajamii katika taharuki. Katika hatua nyingine, waziri ameitaka ofisi ya mkemia mkuu kuondoa kemikali ambazo zimeshapitiwa na wakati ili kuwaweka wanafunzi katika mazingira salama na kuepusha taharuki kwa wanafunzi hao na wanajamii kwa ujumla.
Nilisema nije ili niweze kuclear kwa sababu kwenye mitandao kila mmoja sasa anasema lake na kila mmoja analeta tuhuma zake. Kwa hiyo si vyema kama serikali tukasema kulinyamazia. Tunahitaji hawa vijana waje skuli wakiwa na confidence, waamini kama ni sehemu salama na ni sehemu ya kuja kujifunza. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo kimsingi nimekuiteni taasisi zote ambazo tunahusika na hili. Tunahusika na hili kwa sababu kwenye maabara zetu hizi tunayo changamoto. Tunazo chemicals ambazo kwa muda zimesha expire. Na Wizara ya Elimu muda mwingi tumekuwa tukijitahidi kuwasiliana na taasisi husika. Vizuri mkemia mpo. Kisheria chemicals tunatumia sisi, lakini kuziangamiza na kuziondoa ni mashirikiano baina yetu Wizara ya Elimu na nyinyi mkemia mkuu. Sasa nilipoona hizi nyimbo hizi za wanafunzi wasanii nikasema ehe, na tuna jingine kubwa zaidi. Hili limetuachia green light. Tunahitaji kwa haraka kuziondoa zile chemical kemia mkuu mko hapa. Na hili ni agizo na kuagizeni mshirikiane na Wizara ya Elimu, watu wa maafa muko. Kuna maabara zimefungwa sasa hivi kwa sababu ya chemical zimesha expire.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Matar Zahud Masud amewapongeza watendaji wa serikali kwa juhudi ambazo wamezichukua za kuwasaidia wanafunzi hao ambao walipatwa na tatizo kutokana na kushika kemikali hizo. Aidha, Mheshimiwa Matar amemtaka mkemia mkuu kuchukua hatua za mara moja katika kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira bora. Naye daktari dhamana wa hospitali ya Chake Chake, Dr. Sharif Hamad Khatibu amesema mara baada ya wanafunzi hao kufika katika hospitali aliamua kuwapatia huduma huku akiendelea kuchunguza ni aina gani ya ugonjwa ambao uliwapata wanafunzi hao.
Sisi tulichokikuta kwamba watoto walikuwa wanafanya yale kama wamechora kalamu, na kiasi ya kuambukizwa kwao ilikuwa ni kikubwa sana, kwa sababu ilianza tarehe 10, lakini tarehe 11 karibu wanafunzi 60 na kidogo tayari walikuwa wameshaambukizwa. Katika kuchukua historia ilikuwa inaonyesha kwamba si aina fulani ya maradhi ya fungus tulivyoona, kwa sababu alikuwa hayawashi, hayaumi. Kwa hiyo tuliweza kukaa tukafikiria inawezekana kuna kitu ambacho kwamba kinahitaji wahusika ikiwemo na ofisi ya mkemia kuweza kufanya utafiti zaidi. Kwa hiyo sisi tulitoa taarifa kwa afisa mdhamini, afisa mdhamini naye akatoa taarifa kwa mkemia, tukaona hali imefikia kama ilivyofikia.
Kwa upande wa mwalimu mkuu wa skuli ya Uwandani Msingi Halima Saidi Ali na mwalimu wa skuli ya sekondari Uwandani Hamis Ali Hamadi, mara baada ya kuona viashiria vya tatizo hilo, waliamua kuwataka wanafunzi kunawa mikono, kwani awali hawakujua kuwa wanafunzi hao walichezea kemikali.
Kafuata mwalimu wa sekondari wa msingi huyu, yule mwanafunzi tukamuita, akaja, tukaanza kumhoji mtoto. Akaenda kama alikuwa anacheza katika shughuli zake za kitoto huko, akaokota kichupa. Yaani akakifungua asema ikatoka rangi fulani, lakini ule ule rangi nyeupe, akakimina maeneo fulani. Kile kichupa. Uweze kutuonyesha sehemu, naweza tukaenda mpaka katika tukio. Akatuonyesha kuna sehemu huko kwenye foundation yetu yoyo ya nyuma ya hondi yetu huko. Kamwaga sehemu na kweli athari ipo, lakini pale ilikuwa si nyeupe, ilikuwa ni nyeusi kwa pale. Mtoto alidai nyeupe, lakini pale kwa ni nyeusi. Lakini akasema kwa kitoto pengine inawezekana kaka changanya pale. Kichupa iko wapi? Akaenda kichupa nikaika hapa, lakini hakipo tena. Hakuna darasani ile rangi ilikuwa inakujaje? Sasa mimi sijui, yule mtoto sijui, lakini nilimwaga hapa. Sasa hilo unaweza kupata headache pale. Hapa darasani hapa vipi?
Sasa nikawa niko ofisini nikiwa naona kwamba watoto wapo salama na hawaendelei na athari ambayo itawashambulia. Sasa baadaye kufika kama saa 8 hivi ndo nikatoka nje nikakuta kuna madaktari pale. Kwa hivyo wale watoto pale nikawaambia hivi, nikawaambia nyie naweni mikono yenu, lakini pia msijaribu kukamatana kamatana humu.
Naye kaimu mratibu wa maabara ya serikali Pemba, Seif Ali Hamad, amesema mara baada ya kutokea tatizo hilo wameamua kuchukua hatua za haraka huku wakiendelea kuchunguza ili kujua kemikali ya aina gani ambayo imechezewa na wanafunzi hao.
Wanasema tu inawezekana ni chemical. Kwa hiyo na sisi tukaenda kuangalia hapo nje, tukaona kwamba kutokana na ile dalili iliyopo ndani ya darasa na ile ambayo kwa ipo nje ya maabara, tukaona ni vyema tuchukue hiyo sampuli kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wa kitaalamu zaidi ili kuweza kujua je, ni chemical aina gani.